Tulijiwekea malengo kupitia baraza letu la kazi kwamba inapofika Septemba 30, lakini bado tumeongezea mwezi mmoja kufikia 30, tarehe 30 mwezi wa 10, majengo haya yao yamekamilika. Na kutoka hiyo Septemba hiyo 30 kwenda Oktoba 30 mpaka Disemba ni muda ambao tumewapa wizara kuweka zabuni za kuleta furniture kwenye ofisi zetu. Tunataka kuona kuanzia tarehe 1 mwaka mpya wa kwanza wa mwaka 2024 watumishi wakiwa wanaanza kazi kwenye majengo haya. Na sisi tumepeleka malengo yetu kupitia muhtasari yetu ya baraza la kazi kwa Mheshimiwa Rais, na anasubiri kuona hayo. Sasa ni jukumu letu sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamiana, kila mmoja kusimamia kwenye eneo lake. Mheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi mliogawana majukumu kwenye sekta kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, fanyeni hivyo kwa kuwasimamia wakandarasi wetu na wale wasimamizi waelekezi wahakikishe kuwa kazi inakamilika kwa kipindi hicho. Tafuta mbinu mbalimbali za ujenzi bila kuathiri viwango vya majengo. Majengo hayo yakamilike. Moja ambayo ni ya wazi ni kujenga usiku na mchana, na tulielekeza kwamba hii ndio mbinu sahihi ya kukamilisha majengo hayo kwa wakati. Kwa hiyo jipangeni vizuri wakandarasi, makatibu wakuu jipangeni kuelekeza ile kamati yetu ya ujenzi inayosimamiwa na katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa uratibu na bwana Meshak. Simamieni, piteni kwenye miradi, ona kila mkandarasi kwenye eneo lake anaongeza muda na usiku pia. Wafanyakazi wapo, kama fedha mnalipwa basi ongeza leba, watu wajenge usiku na mchana, na wekeni zamu za usimamizi. Taka tumalize, hatuwezi kuwa tunakaa wakati wote tunajenga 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 tu tukiwa tumeshapanga mpango wa kukamilisha majengo hayo. Tunapotumia fedha za serikali kwa ajili ya miradi, Watanzania ambao wanalipia kodi wanatarajia kuona miradi hii ikitumika, inakamilika na inatumika. Watanzania wanatamani kuona wafanyakazi mkitoka kwenye haya magorofa kwa ndio vituo vya kazi, na tunaamini ndivyo ilivyo kwenye wizara zenu. Kuna hatua ya kwanza ya majukumu unapotoa huduma, na mwingine anahitaji hatua ya pili chini ya wizara hiyo hiyo. Tunataka tuone haya hatua hizi anazozipitia huyu mteja wetu ziwe kwenye jengo moja, kama vile one stop center.